But kind of a coffee face.
Okay, my name is Emmanuel Kibet. Kwa sasa natoka kukimbia kilomita 16 ama maili 10 ambayo ni baadhi ya sehemu hii tunayokimbia duara dunia. Kwa sasa ilikuwa ni zamu yangu ya kukimbia, kwani tunakimbia kwa kila mtu anakimbia maili 10 na tulianza saa 9 asubuhi na mtu wetu wa kwanza alikuwa ni David Christoph kutoka Czech Republic, alafu mimi nikawa wa pili.
Yeah, but no matter, no, Dublin won't be much different.
Kwa sasa tuko Ireland, mji wa Ireland tukielekea kule London ama UK. Hii ni mbio ya kuchangisha fedha na kueneza injili ya kuwa tunahitaji maji mazuri kunywa duniani. Tutakuwa tunakimbia maili 15,200 kote duniani kuanzia ambapo tulianza kule New York tukaja Ireland. Kwa sasa tunaelekea kule UK, alafu tuende Ujerumani, tuende Ubelgiji, tuje Netherlands na tukielekea mpaka kule tutakapomalizia New York City ambapo tulianzia. Kwa sasa nimemaliza kilomita yangu 16 na nina furaha sana kwa sababu nimemaliza kwa muda wa saa 1, ingawa kila mtu anahitajika kukimbia saa 1:30, lakini mimi kwa sababu ni sehemu ya mazoezi yangu ndio kwamba unaona naelekea ni kama nafanya mazoezi, so nina furaha sana, bado nina nguvu na bado ninaelekea, nimemaliza. Sasa hiki ni kijiti ambacho tunapitisha kila mmoja akienda akishika, lakini mimi nina furaha sasa, nimemaliza zamu yangu. Hii pia unaona kama ni nguo ambayo inamulika ambayo ni ya security, ili gari inapopita usiku utakuwa unamulikwa. Kila kitu hapa kiko shwari sana. Mimi nina furaha and I'm very thankful that I'm still energetic, I'm still strong, and I've done my part. Now that I'm handing over my baton to Shiri Levantik from Sri Lanka, and she's going on to carry on the baton for the next 10 miles, whereby she will also hand over to Mary from USA. And that is the end of the day. Thank you.